Episode ya leo, washiriki wa Miss Universe Tanzania wanaingia hotelini hapa Urban by City Blue kwa ajili ya maandalizi ya kuingia kambini.
For the first time nimeweza kupanda ndege jamani, from Mwanza to Dar es Salaam. I'm so excited and the best part is nimeweza kufikia katika hoteli nzuri, Urban by Blue City Hotel. Ina mazingira mazuri as you see. Yeah, it's so fun and the girls are so beautiful. I can't wait for the camp.
Coming here, I was really scared and I was really stressed, but I thought the girls were gonna be a little bit mean, but I finally got to meet them and they're so sweet and amazing. Like one of the most gorgeous women in Tanzania. Like, oh my God, yeah. And I'm excited for this opportunity. I get to make friends, sisterhood.
Nina furaha kuona warembo wenzangu, jamani ni warembo wamependeza. I can't wait. I can't wait to start boot camp. Jamani, hoteli ni nzuri, Urban Blue City. Ndo mara yangu ya kwanza kufika hapa, naionaga tu huko mtandaoni. Oh my God.
I said tumepokelewa na mapokezi mazuri ambayo sijawahi kupata jamani. Kuna mapokezi mazuri, wahudumu ni wazuri, wanapokea vizuri. Guys, nimeenjoy kwa kweli. Lakini pia kitu kingine nilicho enjoy, chakula. Jamani, nimekula chakula kitamu.
Kama mnavyoniona sasa hivi nipo kwenye upepo mzuri kabisa. Ninafurahi sana kukutana na washiriki wenzangu, warembo wenzangu, tukiwania taji hili la Miss Universe Tanzania 2025. Bila shaka sisi wote ni washindi na ninafurahi kusema hilo.
Nimefurahi kukutana na warembo wenzangu. Kuna wengine ambao nilikuwa sijuani nao, lakini nimepata kujuana nao. Lakini pia ninatumaini tukiendelea kambini nitajifunza mambo mbalimbali kupitia warembo wenzangu katika mambo ambayo nilikuwa siyajui.
Kusema ukweli, nimeenjoy sana kuwa katika eneo zuri lenye view nzuri kama hili hapa. Na nipo kwenye hoteli inaitwa Urban by City Blue Hotel. Nimefurahi sana kukutana na washiriki wenzangu, warembo wenzangu, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho nakipenda ni kuungana na watu wapya. Kwa hiyo nimefurahi sana hicho kitu.
Katika hii siku ya kwanza ya kambi nimefurahi sana kujumuika na warembo wenzangu pamoja na kamati ya Miss Universe katika hoteli ya kifahari ya Urban by City Blue.
For sure, the hotel is so beautiful and I meet the girls, my fellow contestants are so beautiful and I'm so thankful for the Miss Universe organization. So just let's meet to the boot camp. Thank you.
Coming to this hotel is very beautiful. Like the service, the whole view, the rooms, the staff, they're all so sweet.
Mara nyingi nilikuwa napita sikupata nafasi ya kuingia humu ndani, lakini leo nimepata hiyo nafasi. Oh, yani ni pazuri sana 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 sana.
Kuna vitu vingi tutakavyokutana navyo na kila tabia tutakazokutana nazo, lakini tutakuwa tukijifunza.
Ninachowaomba ni kuwa pamoja nasi katika safari hii mpaka pale itakapohitimu. Tuna mengi ya kuwaonyesha, tuna mengi ya kujifunza na pia mengi ya kuwafurahisha.
Acha tuwaonyeshe Tanzania tuna kitu gani. Yeah.
Baada ya kukaribishwa, wanaanza na maandalizi ya makeup.
Siku yetu hapa ya kwanza kambini iko vizuri sana. Tumekutana na watu tofauti tofauti kutoka mikoa tofauti tofauti. Wasichana ni warembo na wamejipanga kwa vizuri. Kila mtu yuko very excited na kila anachoenda kukifanya hapa. Kwa hiyo binafsi nimefurahi kuwa hapa. Hoteli ni nzuri, vyakula ni vizuri, mazingira ni mazuri. So yeah.
Kiukweli nilichokipenda leo, nimependa makeup, wametufanyia vizuri sana, nimefurahi kwa sababu mimi mwenyewe napenda kujifanyia makeup mwenyewe, lakini makeup ya leo ilikuwa nzuri.
I'm enjoying. By the way, my morning was hectic. You have to wake up so early, like around 6, and you get here by 8. It was like hectic because I don't like waking up so early. So I was late. And then I was like, oh my God, I'm gonna miss this makeup. And I wanted Eddie to do my makeup. But anyways, yeah, I'm having a good time. And I met the girls. Yeah, some of them looked mean, but it's cool. I'll get to know them much better.
Ni experience nzuri, nimefika asubuhi, tumefanya makeup. Ni furaha yangu kubwa sana, shukrani zangu kwa Mungu pia na wote ambao wameandaa shindano hili. Nimekutana na warembo wenzangu, ni wazuri sana, nimefurahi kukutana nao, ni moja ya experience nzuri sana. Nawatakia kila laheri, kila mmoja namtakia ushindi. Hata usipochukua ushindi, that's ni ushindi tosha.
Honestly, the part that I enjoyed the most was the makeup. I thought the makeup was gonna be a bit like, so, like I thought it was gonna be bad, but surprisingly, it came out really nice. Like Eddie always does a good job, and I love him for doing that.
Sasa African Stars Hair wanaanza na maandalizi ya nywele.
Karibuni sana kutoka kampuni yetu African Star. Sisi watengenezaji wa nywele nzuri, na leo hii tumekuja kuwaremba warembo wetu, mamisi wetu Universe, katika nywele zetu za African Star, na nywele zetu ni kama ifuatavyo. Hey, tuna nywele tofauti tofauti, ukitaka hii, ukitaka hii, ni nyinyi tu ni jinsi gani ambavyo kila mtu kwamba ni nywele gani anapendelea. Basi haina shida, kutoka sisi African Star tuko kwa ajili ya kuwapendezesha. Angalia, unaionaje? Unaionaje? Na ziko nyingi, ziko nyingi, ziko nyingi, na nyingine hii hapa pia.
Kuna zile za kujaa.
Ya kujaa haina shida. Kwa mfano hii. Yaani hii nikisema nikusukie afu nikaichambua, unakuwa uko very beautiful, ni nywele inajaa, ina ujazo mwingi. Yaani ukisuka ni lazima utapendeza. Kuna rasta pia. Yaani ni wewe tu kwamba ni jinsi gani unatumia, unaweza ukakubana kupitia hata rasta pia.
Oh, wow.
Kwa mfano hii hapa, na hii ni sawa.
Nzuri. Na ni laini sana.
Ni laini eh? Yaani ni laini.
Ukifanya hivi zina
Yaani inaenda, yani inaenda kabisa. Umeona, yani like hivi. Kwa hiyo jamani, naomba karibuni sana. Karibuni sana mtumie bidhaa zetu na imani mtapendeza, kila mtu atakuwa yuko beautiful.
I can't wait.
Umeona eh? Okay, haina shida, mnaweza mkaja mkaangalia na maweaving ni haya hapa. Ni weaving zetu zote hizi hapa kutoka African Star, zote zote zote. Kio. Ukitaka hii hapa, ukihitaji hii. Ya, ni nzuri. Tena ni nzuri kabisa. Kwa mfano ile pale African Queen. African Queen ndio hii hapa. Ile ulikuwa umeishika African Queen like hii. Umeona eh? Hii inaitwa New Diva. Kuna nywele pale ipo New Diva ni fupi na wimbi eh. Inachambuka kwa sababu before ya kuwa hivi inakuwa imechambuka, lakini sio sana, lakini wala haihitaji mwenyewe. Kama ukitaka ujazo mwingi ndio unaichambua kidogo kidogo. Kama ukihitaji ujazo wa kawaida ukisukia vile vile, kwa sababu wimbi lake liko automatically, unakuwa uko very smart.
Today I had the best day. I got my makeup done by Makeup by Eddie, my hair. Kusema ukweli, the past 3 days have been a bit hectic, lakini nafikiri nimeshazoea na niko comfortable sasa hivi.
Na baada ya kupendezeshwa, sasa tufahamiane kidogo.
And I love Dressing up. I'm happy that we got to dress up in our power suits again today, and it was really nice. I enjoyed.
It's day one of our boot camp here, and the experience is amazing. The girls are amazing, and everything here, it feels so great. And I cannot wait to learn, to grow, and to evolve together with my incredible pageant sisters.
I am super excited to be here because I met my fellow contestants here, because everyone is really beautiful, well prepared.
Na furaha kubwa kuingia katika kambi ya Miss Universe Tanzania 2025. Na furaha kuungana na wenzangu siku ya leo. Kama unavyoona mazingira yako vizuri, usalama wa kutosha.
Leo nina furaha sana. It's the first day ya bootcamp. Tumefika hoteli nzuri kabisa ya Urban by City Blue and tunaelekea bootcamp. Nina furaha sana kwa sababu naenda kujifunza mengi katika bootcamp. Naenda kujifunza, naenda kuonyesha kipaji changu, naenda kukutana na watu tofauti tofauti. Warembo ni wengi na inaonekana kila mtu amejipanga vizuri sana.
Hivyo basi nasubiria tu siku ya mwisho tarehe 23, siku ya final. Kwa jamani, msikose kuja. Kuna surprise kibao, warembo wamejipanga sana sana na ni wazuri sana sana.
Usiku ulipoingia, warembo wanakwenda kupata chakula kizuri cha jioni, courtesy of Urban by City Blue. Na pia Judge Joram ana maneno machache ya kuambia.
Hello, ladies! Hello, Arusha! Where's Dodoma? Where are my girls from Zanzibar? Hello! I will send you home. And where's Dar es Salaam? Hello! And the ladies from there? Okay, welcome to the National Bootcamp, and I'm super excited that you are all here. I know we've had a very, very long day because the day has been really hectic. Did you enjoy the makeovers?
Oh, yeah.
Okay, but the games are about to start, and unfortunately, I do have bad news for you. Really terrible news. Our mom, Milen, won't be able to make it today because she's really, really busy making sure that you get the best of the best. Oh. Okay? Yeah, so she can't be with us today. Surprise!
Hello, ladies! Listen, listen, listen. As much as I tried,